Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na
Mtazamaji, ni siku na wakati mwingine kukuletea kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Nani kama mama? Hivi ndivyo navyoweza kusema katika hafla hii ya uzinduzi wa mafunzo maalum ya udereva kwa wanawake yanayoratibiwa na LATRA. Uzinduzi huu umefanyika katika ukumbi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, huku mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Mhandisi Isaac Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Nikusiungane nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Jessica Mhoka.
Taifa letu katika siku za hivi karibuni limekuwa likishuhudia ajali nyingi za barabarani. Sasa katika kukabiliana na hali hiyo, sisi wadhibiti wa usafiri ardhini unadhibiti nini kama wadau wa sekta hiyo wanapata ajali kila siku? Mwaka 2007 kulifanyika utafiti wa kina kabisa kujua vyanzo vya ajali katika nchi yetu. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 76 hadi 80 ya ajali zote zilizotokea kwa wakati huo zilikuwa zikisababisha na makosa ya kibinadamu. Miaka 10 baadaye tumefanya utafiti tena kama wadhibiti kujiridhisha tu kwamba bado vyanzo vya ajali ni vile vile. Asilimia 76 hadi 80 mwaka 2017, utafiti huo unaonyesha vyanzo vya ajali kuu ni makosa ya kibinadamu. Katika makosa ya kibinadamu haya inaonyesha mwendeshaji wa chombo cha usafiri anachangia nusu ya hayo makosa yote. Haina faida kukaa na matokeo kama hayo bila kufikiria mbinu bora, kuweka mikakati ya kupambana na haya matatizo. Tulianza tukasema okay, inawezekana mbinu ya haraka zaidi kwa mabasi ambayo yanaua watu wengi sana, tutumie teknolojia. Teknolojia ambayo tuliona inafaa kwa kushirikiana na wadau, tukaona kuna kitu kinaitwa vehicle tracking system. Teknolojia hii imwambie dereva kwamba sasa una overspeed, lakini kuna mtu anakuona kwamba wewe una overspeed. Twende kwenye mwendo ambao uko kisheria. Tumefanya ulinganisho na nchi zingine. Tafiti za Marekani zilithibitisha kwamba kati ya mwanaume na mwanamke waliokuwa subjected kwenye conditions zinazofanana, mwanamke aliibuka kuonekana kuwa ni bora zaidi. Katika nchi zetu za SADC tuliwahi kufanya utafiti vile vile. Ukienda Zimbabwe kuna kampuni moja inaitwa Engen. Madereva akina mama wanapolinganishwa na akina baba, utendaji kazi wa umakini zaidi ambao unaonyesha ajali ni chache ni kwa akina mama. Ili tufanikiwe kwenye hili, Benki ya Dunia ndiyo ambayo tuli approach ikaweza kutoa ufadhili huu. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba kilio changu na wenzangu katika mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, baada ya kutangaza na kuona maombi ya watu ambao wana sifa za kufanya hii kazi wapate mafunzo yamekuwa mengi, watu 300 hao walikuwa tayari kuja kwenye mafunzo. Katika orodha ile wako watu wanatoka Mbeya, wako watu wanatoka Arusha, wanatoka Mwanza. Naamini wameshindwa kuja kwenye usaili kwa sababu ya gharama za kujikimu wakiwa jiji la Dar es Salaam. Tungekuwa na rasilimali za kutosha, basi tungehakikisha wote wanakuja, lakini mfadhili ameweza kuwa na hiki kiasi kidogo. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wafadhili wengine popote pale walipo kusaidia eneo hili liimarike zaidi, wengi waje kwenye mafunzo.
Baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe, naye mkuu wa chuo cha NIT Profesa Zakaria Mganilwa anabainisha juu ya umuhimu wa mafunzo haya.
Kuanza kwa mafunzo haya ni matokeo ya juhudi za serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Benki ya Dunia, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu LATRA, pamoja na ushirikiano wa wadau mbalimbali. Napenda kuwashukuru wadau wote kwa kazi nzuri walioifanya katika kuhakikisha kuwa mafunzo haya yanaanza kwa ufanisi. Mafunzo haya maalum yatatolewa kwa madereva wanawake wapatao 102 Mafunzo haya yatakuwa ya muda wa wiki 7. Baada ya kuhitimu mafunzo haya, washiriki watakuwa na sifa za kupata leseni za daraja C. Hivi watakuwa na uwezo wa kuendesha mabasi ya abiria, hii ikiwa ni pamoja na mabasi yaendayo mwendokasi kwa maana ya BRT. Chuo kina idara ya usalama barabarani na mazingira ambayo inasimamia utoaji wa mafunzo ya jumla ya kozi fupi 28 za usafiri na usafirishaji, zikiwemo kozi za udereva mahiri, udereva wa mabasi kama wanaosoma hawa kina mama, udereva wa magari makubwa ya mizigo pamoja na udereva wa kujihami. Idadi ya washiriki wa mafunzo ya kozi fupi kwa ujumla imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, hivyo kupelekea ongezeko la madereva wenye weledi, jambo ambalo linachangia kupunguza ajali barabarani. Hata hivyo, pamoja na ukweli huu, bado idadi ya washiriki wanawake katika sekta hii ya usafirishaji ni ndogo sana. Hivyo mafunzo haya yatatoa hamasa kubwa kwa wanawake wengi na wengine baadaye kuweza kujiunga na mafunzo kama haya ambayo hutolewa hapa chuoni. Ufadhili huu utasaidia katika kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia, ambapo itajumuisha ujenzi wa jengo la kituo litakalojengwa hapa, alafu ununuzi wa vifaa vya mafunzo kwa maana tutanunua basi kubwa la kujifunzia, lakini vile vile tumekuwa na changamoto kubwa ya kujenga sehemu ya kuwatestia madereva, yani training track. Sasa kwa ufadhili huu, pembeni mwa fensi ya chuo tunategemea kujenga hiyo driving track ambayo itawasaidia wakufunzi kuwafundisha madereva, yani kabla ya kwenda barabarani, basi ni vizuri wakafanya kwanza mafunzo, halafu mkufunzi akajiridhisha kwamba dereva huyu sasa ana uwezo wa kwenda barabarani.
Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, anazungumzia mafunzo haya na kutoa wito kwa wanawake watakaopata elimu hiyo kuitumia kwa uadilifu katika kulinda rasilimali za taifa.
Mafunzo haya ni muhimu sana katika kuimarisha usalama wa usafiri kwa njia ya barabara kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi yetu. Serikali ya awamu ya tano katika kuijenga nchi ya uchumi wa viwanda imewekeza nguvu kubwa katika kuboresha na kuimarisha miundombinu mbalimbali nchini pamoja na mradi wa mabasi yaendayo kwa kasi BRT. Miundombinu hii inahitaji madereva wenye weledi katika kulinda na kuiendeleza. Nimefurahishwa sana na kuona mafunzo haya ya kipekee ambayo yanalenga kuwajengea uwezo wanawake na kuwa madereva mahiri wa mabasi. Hivyo nitoe wito kwa wanawake watakaopata mafunzo hapa, mjifunze kwa bidii, hatimaye kuwa mabalozi wazuri. Aidha, nawasihi elimu ya ujuzi mtakaopata hapa mkatumie kwa uaminifu, uadilifu na kwa uzalendo katika kulinda rasilimali ambazo Watanzania kupitia kodi zao wamewekeza ili kuchangia maendeleo ya taifa letu. Ni vyema tukasogeza mafunzo haya kule ambako watu wapo, kwa sababu najua gharama kubwa kuja kukaa karibu wiki 7, unakaa gesti na unakula na nyumbani una familia. LATRA mmeniambia kwamba watu wangekuwa wengi, lakini kuna mazingira tumefanyia hapa Dar es Salaam, na mimi nasema tutahakikisha tunafanya Mbeya, tutahakikisha tunafanya Mwanza, lakini pia tunaweza tukafanya hata Arusha. Ndugu zangu, tunayahitaji sana ya mafunzo ya kina mama, na mimi na imani hata kampuni zenye magari kuanzia mabasi, malori, lakini na serikali pia tunaajiri akina mama. Ni ukweli usiopingika kwamba mwanamke ni makini kwa kila kitu. Niwatakie mafunzo mema, lakini baada ya kusema maneno haya machache, naomba kutamka kwamba mafunzo haya maalumu ya udereva wa mabasi kwa wanawake yamezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Mtazamaji, tuwasikilize wadau mbalimbali wa usafirishaji wanasemaje juu ya mafunzo haya.
Ninaamini kabisa kwamba baada ya mafunzo haya ajira zinafuata. Sasa hivi tuko kwenye awamu ya kwanza, lakini bado kuna awamu zingine zinakuja.
Tunakwenda kwenye uchumi wa kati. Huu uchumi ni wa kufanya kazi. Kwa hiyo naamini kabisa mtachapa kazi. Nitoe tu takwimu toka Januari mpaka Septemba mwaka huu. Kwa upande wa madereva wanaume na wanawake, madereva waliopoteza maisha, maana kwamba waliokufa kutokana na ajali za barabarani, jumla walikuwa madereva 110. Lakini kati ya hao madereva 110, madereva 109 ni wanaume na dereva mmoja ni mwanamke. Upande wa majeruhi, kati ya hao madereva 209, madereva 182 ni wanaume na madereva 27 ni wanawake ambao walijeruhiwa kutokana na ajali za barabarani. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa takwimu hizi kwamba akina mama mko makini sana barabarani.
Lakini limehakikiwa, limekuwa proved kisayansi kwamba wanawake kwa sababu ya maumbile yao ni salama, hawataki kuchukua riski barabarani, hawajawa negligence na ni watiifu. Na sio kwamba watiifu kwa sababu ni wanawake, hapana, kwa sababu wana vyanzo vile vinavyowafanya wewe na sifa hizo. Kuna sababu nyingi za msingi kwamba mabasi yaendayo haraka yana faida kubwa nyingi kitaifa na kidunia. Cha kwanza ni kwamba magari haya kwa sababu yanabeba abiria wengi na yakwenda kwenye rute ambazo ni specific, ni kwamba tumepunguza, inatakiwa yawe yamepunguza ajali nyingi na pia yawe yanapunguza uchafuzi wa hewa na kuondoa sana sana kitu kinachotokea hapa Dar es Salaam ni msongamano wa magari barabarani. Na kama wote mnavyoelewa kwamba usalama wa mabasi hayo uko mikononi kwa 90% kwenye mikono ya madereva wale wanaoendesha magari hayo. Na kama mna kweli mtajivunia hilo, mtuhakikishie Benki ya Dunia kwamba mmekuja hapa kusoma na sio kupata vyeti. Na kusoma ni kufanya nini? Kuelewa. Hawa watawafundisha vitu vikuu vitatu. Watafundisha ujuzi wa kuendesha magari, watafundisha nadharia ya kujiuliza kwa nini iko hivi na nifanye nini. Lakini pia katika hapo kuna kipengele cha tabia, attitude au behavior, ambayo hiyo behavior ndio inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika majali mengi yanayotokea barabarani. Na wanawake mmeprove kwamba kwa behavior mmekuwa vizuri sana.
Mpaka tukishakamilisha mfumo wetu wote tutakuwa na jumla ya mabasi takriban 3500. Kwa maana hiyo ni fursa ambayo nitizame kwa mapana zaidi kwamba bidii yako, elimu yako utakayoipata hapa, skili zote ambazo utakuwa umepatiwa hapa ndio zitakazokusababisha hiyo fursa yako ya kuendelea kufanya shughuli. Tutaendelea kuwa na awamu zingine za kuhakikisha tunapata watu ambao watafanya kazi kwenye mfumo, hususani fursa kwa kina mama kama ambavyo wadau wa World Bank ambao wanatusaidia kutoa hizi fursa za kuendesha mradi wanatufanya. Mzingatie mambo ambayo mtapewa hapa, ndiyo itakuwa ni nguzo yenu kuu ya kuhakikisha kwamba basi na nyie ni sehemu ya kuendeleza uchumi wa nchi hii.
Mafunzo haya tunayaona katika sura ya kipekee na zaidi kama motisha kubwa kwa wanawake ambao wamekuwa na hofu ya kutoaminika na kutothaminiwa na kudhaniwa ni watu wasioweza. Tunayo furaha kubwa sana kwa nafasi hii. Kwa hakika tunaenda kuona namna ambavyo tunaenda kubadilisha maisha yetu na taifa kwa ujumla katika kutoa huduma hii na yote kwa sababu ninyi mmeonyesha njia ya kututhamini wanawake. Sisi wakina mama wenye familia na wengine ndio tunaohudumia familia hizi. Tunatoka maeneo mbalimbali nchini na kukabiliana na changamoto nyingi katika kipindi hiki cha mafunzo.
Mtazamaji, hadi kufikia hapa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kimefika tamati. Nikusihi uendelee kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kupitia tovuti na mitandao yetu ya kijamii. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Jessica Muhoka.